The Interview.
Karibu kwenye The Interview, dakika 36 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Sisi bado tupo hapa bana, tumeungana na wakili Maduhu William kutoka LHRC. Tulikuwa tukizungumza mwanzo, ndugu yangu Mchungu, kuhusiana na ule mkanganyiko ambao umeonekana kwenye magazeti mengi, mkanganyiko wa kisheria.
Ndio. Mkanganyiko wa kisheria.
Tukasema tupate walau mwanasheria atusaidie sasa, na kuna mtu pia alitushauri hapa kwenye YouTube kwamba hebu wekeni mwanasheria hapo atufanulie ni nani, nani anafikiri nini, nani yuko wapi na nani anafikiri hiki.
Ehe.
Bwana Maduhu, karibu sana. Mambo yanakwenda eh? Bana, mwekee vizuri hiyo. Sawa.
Ndio.
Hapo fresh hapo sawa. Bana, karibu sana ndugu yangu.
Ah, shukrani sana.
Mambo yanakwenda eh?
Ya, mambo naenda.
Nimekuuliza swali wakati tunaingia hapa kabla tujaenda hewani kwamba unaonaje hali ya kisiasa, umenijibu vizuri sana.
Mm.
Mkanganyiko unaonekana ni wa kisheria.
Mm.
Mkurugenzi wa tume huru ya uchaguzi na vyombo vya habari mbalimbali tumeripoti kwamba automatically Chadema wamejitoa kwenye uchaguzi baada ya kushindwa kusaini zile fomu za maadili, na mkurugenzi akapigilia msumari kwamba ni kweli chama ambacho hakipo hapa hatunache tena kwenye uchaguzi.
Mm. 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 Mm.
Chadema jana wanajitokeza kupitia mwanasheria wao, wanasema bado wana nafasi, ni mkanganyiko tu wa kisheria ambao unaendelea, na nataka pia tumeifute hiyo kwamba Chadema imejitoa kutosaini zile fomu.
Mm.
Tusaidieni wanasheria, nani ni nani?
Ya, kwanza nafikiri kabla ya kuanza kujibu swali labda niweke msingi kwamba Watanzania tu wajue kwamba uchaguzi ni swala la kikatiba. Ni swala ambalo linaongozwa kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ya mwaka 77, kwa maana kwamba ukisoma ibara ya 3 ya katiba yetu inazungumza kwamba Tanzania ni nchi inayofuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Lakini ukisoma ibara ya 5 inazungumza kwamba kila Mtanzania anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini haki ya kuchaguliwa ili itekelezeke lazima huyu anayegombea au anatokana na chama cha siasa, kwa sababu sisi sio nchi ambayo inagombea binafsi.
Mm.
Kwa hiyo umbrella ya mgombea ya kwanza ni chama cha siasa, lazima apate tiketi ya chama cha siasa ndio apate haki ya kushiriki katika uchaguzi. Lakini ibara ya 39 mpaka 47 inazungumza sifa za mtu kuteuliwa kuwa rais na kuteuliwa kuwa makamu wa rais. Na miongoni mwa mambo mengine pia inazungumza kwamba moja ya sifa ambayo mtu aweze kuteuliwa kuwa rais, issue ya kutokusaini maadili ya uchaguzi haipo kwenye ibara hiyo, ibara ya 39 kwa maana ya mgombea wa rais, ibara ya 47 kwa maana ya mgombea wa makamu wa rais. Lakini imeweka pale mazingira tu ya kwamba kwa mfano kama sio raia, hujafika miaka 40, kwa mfano umekutwa na hatia makosa ya ukwepaji wa kodi na kadhalika. Lakini pia kuja ibara ya 67 inazungumza pia sifa za mtu kuchaguliwa kuwa mbunge. Inazungumza uwe raia wa Tanzania, uwe una miaka 21 na kuendelea, uwe hujakutwa na hatia ukwepaji wa kodi na kadhalika. Kosa la kutokusaini fomu za maadili sio miongoni mwa masuala ambayo yanaweza kumfanya mtu akakosa sifa za kuteuliwa kuwa mbunge au akakosa sifa za kushiriki katika uchaguzi.
Mm.
Lakini namba 4 ni kwamba kusoma ibara ya 21 au ibara ya 20 ya katiba yetu inazungumza pia, inatoa haki ya kila Mtanzania, kila mwananchi kuwa na uhuru wa kukusanyika na kushiriki masuala mbalimbali ya kitaifa ikiwemo uchaguzi. Kwa hiyo msingi namba 1 wa kiuchaguzi ni katiba yenyewe, na maana yake kwamba jambo jingine lolote ambalo linakwenda kinyume na katiba linakuwa ni batili tangu siku lilipotungwa. Lakini hoja ya pili ambayo nataka nijenge ni kwamba kumekuwa na mabishano hayo kama ulivyosema. Tume ikitangaza kwamba kupitia mkurugenzi wake wa uchaguzi kwamba chama ambacho hakijasaini fomu za maadili ya uchaguzi mkuu 2025 kimejiondoa kwenye zoezi la uchaguzi automatically.
Ndio.
Hawa wanasema hapana, bado tuna haki hiyo. Sasa nianze na msingi wa hili swala. Kwanza ni kweli kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 162 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani sheria namba 1 mwaka 2025 kinaipa mamlaka tume ya kutunga kanuni za maadili ya uchaguzi. Kwa hiyo kifungu kidogo cha kwanza kinazungumza kwamba tume kwa kushirikiana na wadau wa uchaguzi itatunga kanuni za maadili ya kusimamia uchaguzi. Kifungu kidogo cha pili kinazungumza kila chama cha siasa kitawajibika kusaini maadili hayo kabla kwenda uchaguzi mkuu. Na kifungu kidogo cha 3 kinazungumza kwamba chama ambacho hakita sign maadili ya uchaguzi kitaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni hizo za maadili ya uchaguzi. Kwa hata sheria mama yenyewe ilisita, kwa maana bunge lilisita kutamka adhabu moja kwa moja kwenye sheria, kwa sababu bunge lilijua wazi kwamba kitendo chochote kile au jaribio lolote lile la kutamka adhabu ya kumnyima au kukinyima chama fursa kushiriki uchaguzi itakuwa linakiuka katiba ya Tanzania. Ndio maana bunge halikujaribu wakati tunatunga sheria hii kutamka adhabu ambayo anapaswa mtu kupewa au chama ambacho kitagomea kusaini maadili ya uchaguzi mkuu.
Adhabu haijatamkwa.
Kwa sheria mama haijatamkwa. Adhabu kuja kutamkwa kwenye kifungu cha 5 cha 1.5 cha kanuni za maadili ya uchaguzi, ambayo inasema kwamba moja ina copy ya kupaste matakwa ya kifungu cha 162 cha sheria ya uchaguzi wa bunge na madiwani. Moja yazungumzia ni kina nani hasa ambao wanapaswa kusaini haya maadili. Moja ni serikali, pili kile chama cha siasa kinataka kushiriki uchaguzi, na tatu tume yenyewe. Kwa hiyo wadau wakubwa wa kusaini haya maadili ni watatu: serikali, ndio mlimuona pale katibu mkuu, vyama na tume yenyewe.
Watatu, serikali, vyama
Ndio pale mlimuona katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu akiwa pale kwa niaba ya serikali.
na tume yenyewe.
Lakini pili nazungumza kati ya hawa watatu, chama cha siasa, serikali pamoja na tume. Ikitokea amegomea kusaini maadili ya uchaguzi, kifungu cha 1.5 kinazungumza atazuiliwa kushiriki kampeni za uchaguzi. Lugha iliyotumika sio atazuiliwa kushiriki uchaguzi, atazuiliwa kushiriki kampeni za uchaguzi.
Shiriki kampeni
Sasa kampeni za uchaguzi ni sehemu ya mchakato wa uchaguzi. Haimaanishi kwamba utakushiriki kampeni ndio utakushiriki uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni mchakato.
ndio kutoshiriki uchaguzi.
Kwa hiyo uchaguzi ni cycle. Inaanza kwenye wapiga kura, kwa maana waandikishaji, unakuja uteuzi
Kwa kinamtambua kama mshiriki wa uchaguzi, lakini
kama mshiriki wa uchaguzi,
Lakini
kampeni ndo
sio kampeni.
kampeni hata sio kampeni.
Someni kile kifungu. Sasa mtu ambaye hata sign maadili ya uchaguzi hataruhusiwa kushiriki kampeni za uchaguzi. Na nyinyi ni mashahidi hapa kwamba tunafahamu vyama vingi huwa vinapata uteuzi wa kuwa wagombea wa uchaguzi, lakini huyo huona kufanya kampeni na haijawahi kuwa kosa.
Kampeni.
Haijawahi kuwa nini?
Kosa.
Kosa. Kwa hiyo maneno ambayo yametumika kwenye sheria, adhabu ni kuzuiliwa kufanya mikutano ya kampeni, sio kuzuiwa kushiriki uchaguzi. Lakini hoja ya pili ni kwamba, ambayo ni msingi zaidi, ni kwamba ambayo inapaswa kujadili hapa kwa utulivu. Ukisoma kifungu cha 162 cha hiyo sheria mama, sheria ya uchaguzi wa bunge na madiwani, hakitoi time limit, yani lini na wakati gani hayo maadili yanapaswa kusainiwa na ni lini asiposainiwa inakuwa ni kosa kwa mujibu wa sheria za uchaguzi.
Hapo inakuwa ni kosa. Tutakuja kuendelea hapo. Kichwa kisianze kutuuma kwa haya ambayo natupa. Kama kichwa kinakuuma, sikiliza, hakikisha unakuwa na Hedon. Hiki ni kitulizo cha haraka chenye mchanganyiko wa paracetamol, aspirin na caffeine ambayo itasaidia kutuliza maumivu kwa haraka sana. Pia Hedon inasaidia kutuliza maumivu ya jino, mgongo, misuli pamoja na homa. Hedon kitulizo kamili dhidi ya maumivu. Inasambazwa na Abacus Pharma Africa Limited. Lakini kumbuka, maumivu yakizidi unamuona daktari ili upate usaidizi zaidi. Tukirudi hapa bado tupo na wakili Maduhu, tutarudi hapa kwa ajili ya kuendelea kuzungumza naye hili ambayo limeibuka, Tume Huru ya Uchaguzi ikisema Chadema tayari wako nje ya mfumo mzima wa uchaguzi, lakini Chadema wenyewe wakikiri kwamba kwa mujibu wa sheria sasa wao bado wana nafasi ya kushiriki uchaguzi huo. Sana sheria wanatuambia nini? Umesikia kutoka kwa Maduhu hapo. Tutakuja kuendelea kupata elimu hii ya sheria ambayo wengi hatuna.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
96.8 East Africa Radio Musoma.
Together tunawakilisha.
Mafanikio hutegemea utulivu wa akili. Maumivu ni adui wa utulivu wako. Kwa maumivu ya kichwa, meno, mgongo, misuli na homa, tumia Hedon, kitulizo kamili dhidi ya maumivu. Meza tembe mbili za Hedon kutwa mara tatu kwa siku. Kwa maumivu makali, meza tembe mbili kila baada ya masaa 4. Hedon ina mchanganyiko wa paracetamol, aspirin na caffeine. Huingizwa na kusambazwa na Abacus Pharma Africa Limited, committed for healthier Africa. Na pia Hedon inapatikana maduka yote na famasi zote Tanzania. Kwa unafuu wa papo hapo, tumia Hedon.
The feeling of good music.
All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho. The Interview.
Haya bwana, karibu tuendelee na darasa letu la sheria. Tunaye wakili Maduhu William kutoka kituo, wakili msomi kabisa, kituo cha sheria na haki za binadamu.
Wakili msomi.
Tunazungumza mengi. Wakili, uliishia pale kwenye ni lini, ni nini?
Yes.
Kwa hiyo hoja nyingine ni kwamba ambayo pia inapaswa kujua ni kwamba sheria ya uchaguzi wa bunge na madiwani pamoja na kanuni hazitoi timeline ya ni lini kanuni hizi zinapaswa kusainiwa na ni lini zisiposainiwa inakuwa ni kosa la kiuchaguzi. Lakini pili ni kwamba hata waliosaini sasa, ukisoma kanuni zenyewe zinasema haya maadili ya uchaguzi, hizi kanuni zitaanza kutumika mara tu baada ya huyu mtu kuteuliwa kuwa mgombea. Ukishateuliwa kuwa mgombea tu ndio haya maadili yanaanza kukubana. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha sasa kati ya mwezi huu wa 4 mpaka mwezi wa 7, kwa sababu kampeni sasa mwezi wa 8, bado haya maadili, hizi kanuni za maadili zitakuwa hazitumiki kwa sababu tutakuwa hatuna mgombea kwa wakati huo. Kwa hiyo walio sign na ambao hawaja sign kwa sasa wote wana the same status. So hatuna wagombea. Lakini cha pili kwamba na nini inaonyesha kwamba practice inaonyesha kwamba bunge likishavunjwa kwa mujibu wa katiba, kwa maana kwamba limemaliza uhai wake, vyama hufanya jukumu la kufanya uteuzi wa wagombea. Baada ya kufanya uteuzi wa wagombea, vyama huwatambulisha wagombea wale tume, kwa mfano wagombea wa rais na wagombea wa bunge. Na sheria imeweka utaratibu kwamba ndani ya muda gani wagombea ambao wameteuliwa na vyama wanapaswa kupeleka kwenda kuchukua fomu za uteuzi tume. Kwa hiyo mgombea akishapeleka fomu, akishaenda kuchukua fomu ya uteuzi pale, ile siku anarudisha fomu, kabla hajateuliwa kuwa mgombea anasaini kwanza kanuni za maadili ya uchaguzi. Kwa kuna hatua mbili hapa. Kuna hatua ya kwanza, hatua ya kusaini kanuni za maadili kwa maana ya vyama vya siasa, serikali na tume. Hatua ya pili ni wagombea wenyewe ambao ndio players hasa wa hizi kanuni.
Binafsi.
Sababu chama ni umbrella tu, ni taasisi. Lakini mtu ambaye atakuwa kuyaishi maadili haswa ni mgombea mwenyewe.
Mgombea.
Kwa hiyo mgombea kabla hajateuliwa anapaswa kusaini kanuni za maadili. Kwa hiyo as of now, mpaka sasa hatuna uchaguzi, bunge halijavunjwa, hatuna ratiba ya uchaguzi mpaka sasa. Kwa maadili haya ambayo yamesainiwa juzi yatatumika baada ya mikutano ya kampeni kuanza, kwa sababu hizi kanuni za maadili ukisoma hasa zinahusu mikutano ya kampeni na uchaguzi kwa ujumla. Kwa swali linakuja kwamba mtu anabanaje maadili ambayo mpaka sasa hayatumiki.
Kwa hiyo kwa msingio ni kwamba Chadema wapo sawa mpaka sasa hivi.
Chadema kama itatokea washiriki uchaguzi ni kwa sababu zingine, sio kwa sababu hawajasaini kanuni za maadili.
Kwa hiyo hicho alichokifanya akiwaondoe kwenye mchakato wa uchaguzi.
Ukweli ni kwamba kwa mujibu wa katiba, nizungumza vifungu hapa, kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu, hakuna mahali hapo imesema usiposaini kanuni za maadili unakuwa umejiondoa kwenye mchakato wa uchaguzi. Lakini cha pili ambacho ni cha msingi zaidi, hata kanuni zenyewe hazisemi hivyo kwamba usiposaini kanuni za maadili utaondoka kwenye zoezi la uchaguzi. Zinasema kutoshiriki mikutano ya kampeni. Ndio lugha iliyotumika.
Ya kampeni.
Kanuni zenyewe zimesema, hazisemi kwamba usiposaini kanuni za maadili hutoshiriki uchaguzi. Zinasema hutoruhusiwa. Someni vizuri hizo kanuni. Kushiriki mikutano ya nini?
Ya kampeni.
Ya kampeni.
Kampeni.
Maana yake ni kwamba nimewaambia uchaguzi ni mchakato. Ndani yake una a number of components. Na moja ya component kwenye uchaguzi ni kampeni. Kampeni haiwezi kufanya mtu akose fursa ya kushiriki uchaguzi. Na nyinyi ni mashahidi kwamba kwa mfano 2020 tushuhudie baadhi ya wagombea wa urais wakipelekwa kwenye kamati ya maadili ya kanuni hizi hizi, na kamati ikawafungia kufanya kampeni za mikutano ya kampeni kwa siku 10, lakini haikuwaondoa kwenye mchakato wa uchaguzi.
Kufanya kampeni. Wa uchaguzi.
Uchaguzi.
Ile adhabu ilipoisha wakarudi kwenye kampeni. Kwa hiyo tafsiri inasema hutaruhusiwa kufanya mikutano ya kampeni, sio kushiriki uchaguzi.
Kwa hiyo wakati ulivyozungumza hii umenipa fikra ya kukuuliza swali, sababu pia naamini kuna watu pia wamejiuliza hivi. Hizi kanuni zinakwenda kusimamia maadili kwenye kipindi gani? Mchakato mzima wa uchaguzi? Kwa sababu ukimsikiliza Ramadhani Kailima, mkurugenzi wa Tume Huru ya Uchaguzi, anasema kuanzia ile juzi baada ya vyama kusaini zile kanuni na wadau wale kusaini,
Kusaini. Uchaguzi kufanyika.
hawatashirikisha tena dokumenti yoyote wala utaratibu wowote, ratiba yoyote kwa chama ambacho hakijasaini zile.
Yes. Akija saini.
Kwa hiyo kuanzia saizi Chadema hawana access ya kupata information yoyote ile ya kiofficial document kuhusu uchaguzi kwa sababu hawapo.
Kwa maana ni kwamba Chadema hawa sio wadau wa uchaguzi.
Hizi zinaanza lini? Zinaanza kampeni zikianza, zinalinda maadili ya kampeni tu, maadili ya uchaguzi mzima.
Ya, hata kabla sijaendelea nisome hicho kifungu nilichokuwa nakizungumza hapa. Kifungu cha 1.5 cha of course kanuni za maadili kinazungumzia wajibu wa kusaini na kuthibitisha kuheshimu kanuni za maadili. A, kila chama cha siasa, serikali na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi watawajibika. Lugha inatumika hapa,
Watawajibika.
Watawajibika.
watawajibika. Sasa kwa tofauti kati ya kuwajibika na kulazimika. Ingesema watalazimika ni compulsory, ni mandatory, ni lazima. Watawajibika kusaini kanuni hizi za maadili, koma, chama cha siasa ambacho hakitasaini kanuni hizi za maadili kitazuiliwa kushiriki katika kampeni za uchaguzi. Umeona lugha inatumika hapa, kitazuiliwa kushiriki katika
Kitazuiliwa kushiriki, ila kwenye
Kampeni.
kampeni za, sio kushiriki uchaguzi.
uchaguzi kipo.
Adhabu ambayo imetamkwa kwenye 162 kifungu cha 162 cha sheria ya uchaguzi ni kwamba usiposaini kanuni za maadili utapewa adhabu kwa mujibu wa kanuni hizo. Adhabu inatamkwa hapa, utazuiliwa kushiriki mikutano. Nimesema kushiriki kampeni za uchaguzi, sio kushiriki uchaguzi kwa jumla. Kwa sababu kama nilivyo, sio hayatamkwa popote hapa.
Sio kuondolewa kwenye mchakato.
Na nataka mimi tume hii inaonyeshe ni wapi imesema usaini kanuni za maadili utaondolewa kwenye mchakato wa uchaguzi kwa ujumla. Kanuni zao ziko hapa, tunasoma wote. Zinasema hutozuiliwa, sio hutoruhusiwa. Unajua kuna tofauti kati ya kuzuiliwa na kutoruhusiwa. Maana yake kuzuiliwa, unaweza kuzuiliwa kwa muda alafu kaachiliwa.
Kuruhusiwa.
Si ndio unajua hivyo? Lakini ukisema hajaruhusiwa maana yake ni totally hiyo haki imeondolewa.
Haupo.
Inasema watazuiliwa kushiriki kampeni za uchaguzi. Maana yake haina maana watanyimwa fursa ya kushiriki uchaguzi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kama Chadema wataamua kushiriki uchaguzi kwa sababu nyingine wakaamua kuwepo kwenye uchaguzi, hii haitawazuia.
Unanipata? Ni haki yao. Ila wapi imeandikwa utazuiliwa?
Wanaweza wasishiriki kampeni ila tukawaona kwenye boksi la kura.
Yes, yes. Nitoa mfano hapa. Mara ngapi tunaona wagombea tume inawateua? Sawa, tangu mwaka 95, fuatilia. Mgombea ameteuliwa na kwenye ballot paper yupo, humuoni kufanya kampeni popote. Mwaka 2010 na 2020 vyama vyote 19 vilipata uteuzi wa gombea kushiriki mchakato wa uchaguzi. Lakini nilikuwa naona vyama vilikuwa vinafanya kampeni. Vilikuwa vyama vinne tu. Vyama vinne tu ndio vilikuwa kwenye mikutano ya hadhara.
Vinne.
Na hapa tuna vyama 19. Ukitoa 4, maana vyama 15 vilikuwa vinaonekana viko wapi.
15.
Lakini siku ya uchaguzi wagombea wao kwenye ballot paper tuliwaona wapo.
Zilionekana kote.
Kwa hiyo hoja ni kwamba Chadema kama nilivyosema, wakiamua kutokushiriki uchaguzi ni kwa sababu nyingine, sio kwa sababu hakusaini kanuni za maadili.
Hawajasaini.
Hii sio sababu aidha kikatiba au kisheria. Lakini sio tu kisheria, hata kanuni zenyewe hazisemi kwamba watazuiliwa kushiriki uchaguzi. Zinasema watazuiliwa kushiriki kampeni za uchaguzi. Na kampeni za uchaguzi, ndugu zangu, zina modi mbalimbali. Kuna kampeni ya nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, nipata sura kwa sura, chocho kwa chocho, na mikutano ya hadhara.
Chocho kwa chocho.
Kwa hiyo tukiangalia, tukizungumza tukiwa kwa tulivu, sababu hapa kuna mihemko mingi, tukiwa tumetulia na akili zetu timamu, kusoma katiba, sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani na kanuni zenyewe. Hamna sehemu zimesema usipo saini kanuni za maadili utazuiliwa au hutaruhusiwa kushiriki uchaguzi kwa maana ya mchakato. Sasa zinasema utazuiliwa kushiriki mikutano ya kampeni. Sasa yeye nini waulizo waandishi? Mikutano ya kampeni ndio inamaanisha kutoshiriki uchaguzi kwa tafasiri ya kawaida. Tujadili hapa. Nyinyi mkisikia mikutano ya kampeni, je, ni uchaguzi wote?
Kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya kampeni mkoa fulani, chama cha Chadema kinafanya kampeni mkoa fulani.
Ukazuiliwa kufanya kampeni. Je, umezuiliwa kushiriki uchaguzi?
Uchaguzi.
Chama kinaweza kufanya nini? Tuwatue sasa Chadema, tuseme chama chochote ambacho kitapata tukio kama hili la kuondolewa kwa sababu hawakusaini, kinaweza kufanya nini kikianza kukosa information za uchaguzi?
Za uchaguzi.
Kwa sababu tunakoelekea, kwa mfano Chadema kama wakiingia kwenye uchaguzi wataanza kupoteza information ambazo kwa mujibu wa Kailima ni kwamba hawapo tena kwenye ule mfumo wa vyama 19, wana vyama 18 tu vinavyoshiriki uchaguzi.
Na yes. Na alisema kwamba wanaenda kuandika kwenye gazeti la serikali.
Piga chapa wa serikali atashiriki, shughuli imeisha, na ni siku moja.
Chadema hapo watakiwa kufanyika kama chama.
Hoja sio kupiga chapa gazeti la serikali. Ni kwamba ni kweli kwa mujibu wa sheria hizi kanuni zinapaswa kwenda kuchapishwa kwa gazeti la serikali. Sasa kuchapishwa kwayo haina maana kwamba Chadema amejiondoa kwenye zoezi la uchaguzi. Ni mchakato wa kisheria wa kawaida. Kanuni yoyote sawa, ambayo inatungwa na mamlaka yote hapa nchini, hata sheria mama kabla ya kuanza kutumika inakuwa gazetted kwamba sasa rasmi ni sheria ya nchi. Kwa hiyo hizi kanuni ni kweli before kuanza kutumika zinapaswa kuwa gazetted kama sehemu ya mchakato wa utungaji wa sheria hapa nchini kwetu, lakini haina maana kwamba kuzigazeti zinaonyesha kwenye mchakato wa uchaguzi. Mimi nimezungumza hapa kwamba kanuni zilikuwa zimesema kwamba Kila chama cha siasa kinapaswa kusaini kanuni ndani ya muda huu, na ambaye hata sasa atakapopoteza haki tungesema ni sawa.
Mm.
Kanuni zenyewe hazisemi, kanuni na sheria mama haisemi kanuni hizi zitasainiwa lini. Lakini pili, hoja ambayo ni hoja ya msingi zaidi, nimesema kwamba mpaka saa hizi hapa hatuna wagombea. Hizi kanuni zinasema zinaanza kutumika mara baada ya mgombea kuteuliwa kuwa mgombea. Hapa tunapozungumza hapa tunatiania kwenye vyama huko, sababu imetangaza michakato.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa maana ya tume as of now haijafanya uteuzi wowote.
Mm.
Kama tume haijafanya uteuzi wowote, hizi kanuni sasa hizi hapa hazitumiki. Sasa unamuondaje mtu kwenye uchaguzi kwa kanuni ambazo mpaka sasa hazimbali? Sasa swali lako ni kwamba waweza kufanyaje kutibu ile? Of course njia ziko nyingi. Njia moja ni kwamba tume yenyewe inaweza ikaamua kujisahihisha kwamba kuna sehemu tafsiri haikwenda sawa, inaweza ikapa fursa waendelee kushiriki uchaguzi.
Mm.
Wakiona namna gani bado ni ngumu, kama wanataka kushiriki uchaguzi sawa ni haki yao katiba, wanafunzi kwenda mahakamani.
Mm.
Wanaweza kwenda mahakamani kwa mujibu wa ibara ya 107 kubwa ya katiba. Ingawa najua pia mtu atakuja hapa na hoja kwamba mahakamani, kwenda mahakamani tume haishtakiwi.
Yes, ndio hiyo ndio
Ndio,
Kwa
imekuwa hoja ya watu wengi.
nataka nikuulize.
maana kwa mujibu wa ibara ya 74 ibara ndogo ya 11
Mm.
Haihojiwi mahakamani.
Mm.
maamuzi ya tume hayahojiwi pote.
Mm.
Sio kweli. Kuna mazingira, ni kweli kwamba maamuzi ya tume hayahojiwi na mahakama yoyote. Ni kweli kwa mujibu wa katiba. Lakini kuna mazingira ambapo maamuzi ya tume yanaweza kuhojiwa mahakamani. Kwa mfano, kama maamuzi ya tume yanakiuka katiba, yanakiuka misingi ya sheria, kanuni, miongozo, taratibu, yanaweza kuhojiwa. Na mfano upo, tunao kesi hapa ya mahakama ya rufani, kesi maarufu ya mwanasiasa mmoja yule Dr. Walid Amani Kaburu. Alikuwa mbunge wa Chadema. Alikuwa na kesi ya chaguzi mwaka 94. Okay? Hoja ya kwamba ilikuja hoja hiyo kama maamuzi ya tume hayahojiwi mahakamani. Mahakama ya rufani ikatengua uamuzi wa mahakama kuu ikasema sio absolute. Kuna mazingira ambapo uamuzi wa tume unaweza kuhojiwa mahakamani na mahakama iliainisha mazingira. Kama vile kwa mfano maamuzi ambayo tume imefanya yanakiuka katiba, yanakiuka sheria, yapo kinyume cha sheria na misingi na maadili na miongozo ya kiutawala. Maamuzi ya aina hiyo inaweza kuhojiwa mahakamani. Lakini kama maamuzi ya kwa mujibu wa sheria, taratibu, basi ndio mazingira ambayo huwezi kuyahoji. Lakini kama yanakiuka taratibu za nchi na katiba ambayo ndio sheria mama ya nchi, inaweza kuhojiwa mahakamani.
Ndio sheria mama.
Kwa hiyo sio kwamba kila uamuzi wa tume hauhojiwi, kuna mazingira yanaweza kusababisha maamuzi ya tume yahojiwe mahakamani.
Hawezi kuhojiwa mahakamani, kuna mazingira. Haya bwana, asante sana Lucas Cosmas kutokea kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Anasema vizuri sana wakili Maduhu, kweli inahitaji utulivu mkubwa sana ili kutoa elimu kwenye hili jambo kubwa la kitaifa, sio uchawa wala uoga. Asante. Asante Ahmed Abdalla pia unatufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Lakini pia Thomas Makarius anasema hawashiriki kitu gani jamani mpaka mnazuia watu wasishiriki uchaguzi? Hebu tume mnataka kuchochea machafuko, acheni, mtatuchanganya Watanzania, nyie mna ndugu kijijini kweli? Anaoje. Lakini pia Lucas anasema anafikiri sasa mshaelewa kuwa wanachodai CDM na hoja zao ni za msingi. Sisi tunaye wakili Maduhu William, tupo naye hapa, tutakuja kumalizana naye tutapomaliza news update muda mchache ujao, dakika zile kuelekea kwenye kibiashara zaidi. Pia tutakuwa na mawakili hapa ili tuweze kuhitimisha naye vizuri. Karibu sana, kama ndo kwanza unajiunga nasi, endelea kutuandikia maoni kupitia 0683802966. Tutakuja kuyasoma news update.